Karibu mtazamaji katika sehemu yetu ya pili ambayo tunaangazia mahojiano kama nilivyokuahidi hapo awali, na mahojiano yetu mtazamaji yanaangazia zaidi tatizo ambalo lililopo hivi sasa katika ama wakati ambapo siasa inaanza kushika kasi, watoto wa shule kutumiwa katika siasa. Jana ilikuwa ni siku ya Jumapili, lakini la kushangaza katika sehemu moja Ukambani, kama picha unazoziona hapo mtazamaji, ni watoto waliitwa katika shule yao na kuwakaribisha wageni wa heshima ambao walikuwa ni wanasiasa katika sehemu hiyo. Kumbuka hili ni jambo ambalo limepingwa vikali na Wizara ya Elimu kupitia Waziri Daktari Fred Matiang'i ambaye alisema ni swala ambalo halifai kutumika, ni kama kuwatumia watoto, na unapowatumia watoto kwa namna hii ya siasa hawaelewi, inakuwa ni kana kwamba unakiuka haki zao kama watoto. Hivi sasa mtazamaji, basi niko na mmoja wa wasimamizi kwa jina la Agri Willis na ni anatoka katika mtandao wa bara la Afrika ambao unaangazia zaidi masuala ya kuwalinda watoto dhidi ya ukiukaji wa haki zao, kutumiwa vibaya na hata mambo mengine ambayo yanakuwa kidogo yanakwenda kinyume na haki za mtoto. Asante sana Agri kwa kuweza kufika siku hii ya leo.
Asante sana kwa kukaribisha.
Umeona picha zile ambazo tumezipata kutoka Ukambani kule kuhusiana na taarifa hii, wabunge wale ambao wanaegemea mrengo wa Jubilee, watoto wako pale wamepewa bendera, wanawashangilia.
Naam.
Hisia zako ni zipi kama mtetezi wa haki za watoto unapoona picha kama ile? Kumbuka hawa ni watoto wa shule.
Ya, kitu ya kwanza ningependa kusema ya kwamba ni jambo la kuudhi na ujinga ya hali ya juu kwa mtu mzima kutumia watoto ambao hawana kura, hawajaandikisha kura, hakuna value yoyote ambao wanaongeza katika hiyo campaign kwa kutumia katika mambo ya kisiasa. Na pia vile vile mara nyingi utapata kuna wale watu ambao watataka kusema ya kwamba watoto wanafaa wahusishwe, kwa sababu ukiangalia katika UN Conventions, United Nations Conventions on Rights of the Child, sana sana kipengele cha 13 kinasema ya kwamba mtoto ana haki ya kutoa maelezo yake, kuparticipate, freedom of ya kuongea.
Ndio.
Alafu pia kuna ile article 15 ambayo inasema ina ile haki ya kujumuika.
Ndio.
Lakini hicho hicho UNCRC Act inasema ya kwamba mtoto anahusishwa tu kulingana na umri na pia kulingana na amekomaa kivipi. Ukiangalia watoto katika hii picha ni watoto wadogo sana. So kitu ya kwanza, mtoto akienda, hata kama anakuja hapa studio, inafaa kwamba akuwe accompanied na adult guardian.
Ndio.
Unaona katika hii mambo ya kisiasa parents na guardians hawako hapo. So ni jambo la kuudhi sana na ni jambo la ikiendelea sana sana, tunajua kwamba wakati huu ni wakati wa siasa na watu wanafanya nomination sana sana huu mwezi, na tunajua kwamba watoto sana sana wajana, unaona ni watoto kama ni boarding school wametolewa katika shule, wanafaa wawe wanasoma, na kama wako nyumbani, nani aliwaruhusu kuvaa uniform kuingia katika sherehe kama hicho?
Ndio. Ndio. Aha. Kwa hiyo hili jambo halifai kabisa.
Halifai kabisa.
Tuje katika swala moja ambalo ni la msingi tunapozungumzia hizi kanuni za watoto, ni haki za watoto. Je, ni sawa kusema haki za mtoto ni sawa na haki za kibinadamu?
Ndio. Lakini watoto kuna zile vipengele hasa, kwa sababu unaangalia katika mambo ya haki ya kibinadamu, sheria na pia zile sera ambazo tuko nazo zinajaribu kuangalia sana, sana katika jamii ni kipengele gani katika jamii ambao wako more vulnerable. Unapata mara nyingi watoto wako very vulnerable. Na nifanye hii United Nations Convention on Rights of the Child imeongeza ya kwamba in as much as unataka kuhusisha mtoto kutoa maoni yake, lazima uangalie umri na uangalie kwamba mtoto amekomaa kivipi. So unapata ya kwamba kuna sheria kadhaa ambazo zinajaribu kulinda mtoto. Ukiangalia katika leo, nimeona news ya leo Migori na pia nimeona Athi River. Katika Athi River kumetokelea ghasia.
Ndio.
Katika Migori kumetokea ghasia.
Vile vile.
Jana ingetokea ghasia, watoto wangekufa namna gani jana?
Aha.
Unapata watoto wako na haki ya kuwa protected against mambo kama haya.
Tuje katika hili swala sasa, ilifanyika katika sehemu ya Ukambani pale, na unakuta bila shaka mwalimu mkuu ama mkurugenzi bila shaka alikuwa na taarifa kuhusiana na kwamba hawastahili wale watoto kuwa pale, lakini wale watoto walionekana pale. Ni hatua gani ambazo zinafaa kumwangukia huyu mwalimu au hata mkurugenzi wa shule?
Kitu ya kwanza, Dr. Matiang'i kuanzia Januari this year alitoa uelekeo ya kwamba watoto hawafai kuhusishwa katika mambo kama haya. So in direct contravention ya directive ya kutoka kwa CS wa education. So unapata katika mambo kama haya, wakati ufuatilii maagizo kutoka kwa mwajiri wako, then inamaanisha ya kwamba TSC inafaa ichukue disciplinary action against huyu mwalimu ambaye alikubali watoto wahusike katika mambo kama hayo jana.
Ndio. Aha. Na upande wenu nyinyi kama mashirika ya utetezi wa haki mnafanya nini kuhusiana na swala hili? Mtakaa chini mnyamaze ama kuna kitu gani mnafanya kuhakikisha kwamba haki ya mtoto inalindwa hapa?
Hapo unaona huu mtoto ambao walikuwa wametumika hapo jana wamekuwa at risk of so many things. So mambo kama haya, umejua mara nyingi watu husema ya kwamba heri kuzuia kushinda kuponya. So sisi kama wadau ni vyema kuzidi kusukuma sana sana TSC, kwa sababu tunajua ya kwamba wanasiasa wanapenda kutumia viwanja ambazo ziko katika shule. TSC zaidi kuweka mkazo na kuhakikisha kwamba ile direction ambayo Bwana Matiang'i alikuwa ameitoa ifuatiliwe vilivyo, na wale walimu ambao hawachukulii, sisi na pamoja na nyinyi kama media kuangazia na kuhakikisha kwamba tunafuatilia kuona ya kwamba watoto watumike kwa ile njia ambayo haifai.
Kuna swala lolote ambalo mnalofanya nyinyi kufuatilia mambo kama haya, labda kama ni kutoa ushauri kwa hizi shule, kutoa ushauri hasa kwa wale wasimamizi wa shule hizi, wajue hizi haki ni muhimu sana kwao, badala ya kutumiwa tu na wanasiasa, hususan katika kipindi ambacho tunachokwenda hichi cha siasa, mara nyingi utakuta vitu kama hivi.
Ya kwanza, sisi katika shirika letu la ANCAN tunafanya kazi kwa ukaribu sana na TSC na Ministry of Education, na pia katika shule kadhaa nchini tuko na zile vilabu ambazo tunaziita Children Clubs. Kitu ya kwanza mimi ningependa kusema madhumuni ya hicho mkutano ni nini? Kama madhumuni ni kuendeleza elimu ya mtoto na tunataka huyo mtoto hahusike katika kutoa mapendekezo zake, then ni vyema tumsikize. Lakini wakati kama huo kuna mambo kadhaa ambazo lazima zifanyike. Kitu ya kwanza, lazima guardians pia wajue na kuwe hapo kuangalia kwamba huyu mtoto wakati anapojieleza, lakini amekuwa protected against many other things ambazo zingefanyika katika wakati kama huo.
Ndio.
Lakini kama vitu kama hayo hazijatekelezwa, hatujaangalia kwamba madhumuni haiambatani kabisa na kuangalia right ya huyu mtoto ya elimu, then mimi naona ya kwamba mtoto hafai kuhusishwa.
Aha. Mwisho kabisa, ujumbe wako kwa jamii, maanake haya ni mambo yanatokezea sana mitaani na sehemu ambazo unakuta jamii inatangamana pamoja, unawaambia nini kuhusiana na swala hili la ukiukaji wa haki za mtoto na hasa tatizo ambalo tumeliona pale kupitia runinga ya KTN News, watoto wanatumiwa visivyo katika masuala ya siasa? Ujumbe wako kwa jamii ni upi, Aggrey?
Kitu ya kwanza ningependa kusema ni kwamba katika siasa za Kenya tunajua siasa za Kenya ni fujo. Saizi tumeanza tu, hii tu ni vidokezo tu. Bado 4 months ifike elections na ndio tumeanza kionjo.
Ndio.
So ni sisi kama wazazi, kitu ya kwanza tunapaswa kujua watoto wetu wako wapi, wanafanya nini, wakati gani. Kitu ya pili, watoto hawana kura. Mbona tuanze kutumia watoto kutufanyia campaign? Kitu ya tatu, kutumia mtoto kwa sababu naelewa ya kwamba wakati huu kuna wale wanasiasa ambao labda unaona watoto ni cheap labor, wanaweka poster, wanaimbaimba.
Ndio.
Hiyo ni child labor, ni sheria haijakubali mambo kama ifanyike.
Aha.
So hiyo ni against the law na watoto hawafai kutumika katika campaigns.
Kwa hiyo jamii kwa uzima wafahamu mambo kama hayo.
Naam, naam.
Aggrey Willis, asante sana kwa kuweza kufika katika studio zetu kutupa mawili matatu kuhusiana na tatizo hili la watoto kutumiwa katika masala ya siasa hapa nchini.
Asante. Asante.
Mtazamaji, unaendelea kupokea taarifa hizi kupitia KTN News, ikiwa ni taarifa za Mbiu ya KTN. Tunakuletea taarifa kutoka maeneo mbalimbali. Hivi sasa